Vipi lakini?
Safi.
Mambo yanaenda?
Ah, kwa tunashukuru Mungu.
Naona kumekucha, kumekucha.
Kumekucha tunawahi mishemishe, si unajua?
Mida ya kuwajibika hii.
Bwana wewe.
Kweli bwana. Na wanasema waliotutangulia wanasema kabisa mkono mtupu haulambwi.
Na ni kweli, ni kweli. Bila kupambana, bila kupambana.
Na riziki ya mbwa iko miguuni mwake.
Kabisa.
Kweli lazima mtoto wa maskini utoke ukachakua chakua upate chochote.
Maanake huwezi kupata ukiwa umelala.
Kweli bwana, kwanza nikupongeze. Pongeze. Unajua miongoni mwa vijana ambao unajua humu mimi siruhusu msela.
Ah, ni kweli.
Humu siruhusu msela, lakini wewe nimetokea kukukubali.
Ah.
Huna shida na mtu. Huna changamoto yoyote. Unalipa vitu kwa wakati, maji unalipa kwa wakati, umeme unalipa kwa wakati, sungu sungu. Yaani wewe kiasi kwamba natamani wapangaji wote wangekuwa kama wewe. Serious, unajua kwa muonekano wako mtu akikuangalia hivi anaona kabisa utapeli, unani unani, kumbe sio mbaba wa watu.
Ah, si unajua?
Sio siri bana, wewe unafanya najisikia faraja.
Unajua ukiwa unaishi kwenye nyumba za watu lazima uzingatie matakwa ya wenye nyumba.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa unaishi tofauti na nyumba za kupanga hizi, usipolipa maji utakata maji, usipolipa umeme watakata umeme.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku utapata hasara wenyewe.
Na wapangaji wengi wangekuwa kama wewe, unajua migogoro isingekuwepo.
Ah, ni kweli.
Migogoro inatokea kwa sababu wapangaji wengi wanaona wanaonewa. Wanaona wanaonewa kabisa. Yaani mpangaji ikifikia stage ukimwambia piga deki, anaona ananilingia kwa sababu ya kibanda chake. Wewe mbona una? Hivi vitu. Sasa
Eh.
mimi bwana nina changamoto moja. Na kijana wangu mtoto wa dada yupo tu nyumbani pale. Sasa ule ukimwangalia michezo yake, ana kazi.
Yaani hana kazi.
Anaitwa Kasimu.
Ah.
Yupo ana kazi.
Ah.
Sasa ukimwangalia michezo yake kaanza mambo ya jimjimu, anaweza kawa mwizi.
Ah, unanyanyua vyuma
Unajua ukiwa unanyanyua chuma, huna shughuli ya kufanya, unakula tu nyumbani, unakuwa mwizi baadaye. Sasa yule mimi akili imeshtuka hivi tap.
kweli, mwili unakutia kiburi.
Nikaona hapa naenda kutengeneza panyarodi. Tunaenda kutengeneza uzao wa ajabu.
Lakini inawezekana anataka tu kutengeneza mwili tu kawaida kwa fashion.
Uwezo ukatengeneza mwili kama una shughuli ya kufanya, utakuwa mwizi tu. Utakuwa mwizi kwa sababu kuna muda utapita sehemu utamwona mtu ana simu yake ya gharama. Ila wewe kwa sababu unajiona una kidali, unajiuliza ile shingo yake haitoshi hapa.
Ah, ni kweli. Ah, hilo nalo neno.
Nikasema niongee na Anko Musa ofisini kwake, kama kuna sehemu yoyote ambayo anaweza akampachika huyu kijana, wewe utakuwa umenisaidia mimi.
Mm.
Sio, umenielewa? Yaani wewe angalia pale ofisini kwako au kwenye kampuni yenu, sawa, unakofanya kazi, wapi anaweza akafita, hata kama kufagia fagia au kupanga panga mafaili haya, mshafanya mambo yenu kupanga panga vile mafaili, yeye atafanya. Atafanya kabisa bila wasi. Hawezi kulinga, hana elimu yoyote, yupo tu. Hana elimu yoyote, hawezi kulinga yule.
Sasa umesikia faza? Hapa sisi unajua, yani unajua hapa ni mjini.
Mjini na wewe unataka cha nini cha kushikisha mkono?
Mjini. Ah, hapana. Yaani no, namaanisha mjini kwa sababu gani unajua?
Hiyo inawezekana.
Ah, mjini hapa yani mishe zipo nyingi.
Ndio.
Na si wengine tumeamua kujichanganya. Tumeamua kujichanganya, sio kwamba eti kuna ofisi labda sijui kuna kibarua cha kudumu sehemu, sio kuna nini, hapana. Si wengine, kwa mfano kama mimi hapa niseme tu ukweli. Mimi hapa yani mimi ni multipurpose, yani kila kona nipo, yani unajua ile mtu muhimu, yani unajua ile
Mtu muhimu ndio. Na kwenye ofisi yoyote akiwepo mtu kama huyo, ofisi inakuwa hivi. Ofisi inanyooka.
sasa sisi pale.
Lazima uwepo. Yani katika mpira sisi watu wa boli tunasema kiungo mchezeshaji.
Sasa sisi pale kwa mfano kama pale sokoni, unajua pale unakuwa haukai katika mishe moja.
Ndio. Safi kwema. Mzima kabisa.
Umeona eh? Pale sasa mara kama umepata dili la kiatu unashika kiatu, kama umepata dili la simu unashika simu, ukipata dili la nguo unashika nguo. Yaani ndio hivyo, ueleweki ili mradi chochote kitu kipatikane.
Hapo ofisini kwenu.
Yani pale nichanganyikeni. Yani kwa mfano saizi naingia pale, kama ikitokea nimempata nani mteja wa simu, sawa eh? Mimi nakuwa yule mteja anaweza akasema kwamba simu yani labda na 180,000, sawa, 180,000. Mimi nikienda kuchukua simu dukani nikiongea naweza akatoa 200,000, basi mambo.
Yaani we kumbe una ofisi.
Yani mimi sina ofisi, yani mimi hapa yani kwamba yani kwa wanangu pale, yani kwamba ofisi zao zote yani mimi naye pia zangu.
Yaani wewe una wana Kariakoo.
Wanangu wale duka la nguo, duka la simu, duka la matunda, duka la nini, kwamba chochote kile mtu anakitaka. Yaani kwa mfano saizi ukitaka shati.
Mfano kwa hiyo kama hapa unavotoka hapa wewe huna jambo unaenda kulifanya, unaenda kusubiria yani.
Jambo litokee.
Pale tunatulia maskani, pale kwa sababu sio mimi tu, tupo wengi tunatulia zetu pale. Ikitokea mchongo mtu labda gari imenasa, tunasukuma, tunachukua hela ya kula. Sometimes mtu akitaka simu tukuja tunamgea simu, akuja tunapiga cha juu kidogo. Simu ya 50,000 tunauza shilingi 60,000, sisi tunapata 10,000. Sometimes unaweza kukuta tunagawana 3,000, 4,000. Sio mbaya, maisha yanaenda mjini.
Kwa kumbe unafanya kazi ili uwahi kulipa kodi haraka. Si ndio? Mtu akikuangalia kama mbaba hivi uko ofisini, ndevu zilivyochachamaa, kumbe huna lolote kuli.
Hivyo vitu vya kawaida town.
Sio vya kawaida, sio vya kawaida hata kidogo. Mbaba kama wewe kwa kuli sio vitu vya kawaida. Nani kakwambia vitu vya kawaida? Wewe unapendeza namna hii afu kumbe unachoenda kukifanya ukijui, si utapeli huo?
Lakini kodi sinalipa.
Swala sio kulipa kodi, ulipi kodi kihalali. Yaani wewe ulipi kodi kihalali. Mtu akikuangalia hivi anaingia mkenge. Anaingia mkenge. Kuna dhambi ngapi unazipata kwa wadada wa watu? We mdada akikuangalia sana anajua mwanaume wa kuolewa naye si ndio huyu? Kumbe mpumbavu, mwizi tu, huna lolote. Wenyewe wanaita tanki boy sijui.
Yaani unajua katika masuala ya utafutaji ziko aina nyingi za utafutaji.
Ule sio utafutaji, ule uzurulaji, sio utafutaji hata kidogo. Hata kidogo, ule ni uzurulaji.
Ungekuwa sio utafutaji ningekuwa siri, lakini nakula, nalipa kodi, nalipa umeme.
Wewe unakula kwa sababu ya dhuluma. Unaenda kwenye duka la mtu, unakaa, unachukua kifaa, eti mtu anakuja na kununua simu ya 150,000. Wewe unaenda kumtafutia 120,000, unachukua 30. Si utapeli? Si unyang'anyi? Si wizi huo?
Yaani umesikia? Unajua tunaishi kwa, yani tusema makubaliano. Kwa mfano kama wewe ningekuwa nakuletea simu inauzwa 60,000, nikakwambia 70,000.
Musa unaama. Musa unaama nyumbani kwangu, unaama.
Tukikubaliana si unachukua?
Sky na tapeli. Mimi kuna muda nakaa nasema, mbona ukuta unapauka? Mimi nimekosea nini? Kuna muda mabati yataka kung'oka. Kumbe wewe.
Sasa utapeli wangu mimi upi?
Wewe unawadhulumu watu. Kwa nini kitu cha 150,000 usiache mtu anunue hapo hapo dukani mpaka wewe unaenda huko unaongea na muuza duka akuuzie 110,000 unachukua 40,000? Si wizi huo na utapeli?
Lakini sasa kama nimewatapeli watu mjini, wewe nimekulipa kodi yako hapa inakuhusu nini?
Hapana, nakuwa nachukua kodi ambayo sio halali, nachukua kodi haramu. Ndio maana ukuta unapauka. Ukuta unapauka kwa sababu ya hela za haramu, hela za dhuluma. Musa unaama. Musa nyumbani kwangu unaama. Mimi unajua kuna muda nakaa najiuliza, huyu baba mbona smart? Huyu baba anatoka na mafaili, basi najua labda unachezea kompyuta huko. Mshenzi, ndevu zimekusimama, mpumbavu, fisadi mkubwa, tapeli wewe. Shenzi kabisa, unaama. Yaani fanya unavyofanya, ruka juu, nenda mbele, rudi nyuma, unahama. Shenzi kabisa, pisha sije nikakufagia mimi hapa. Yaani unakaa kabisa unaenda kudhulumu watu, alafu hata uangalii watu wa kuwadhulumu. Na nywele zake mtu akimwangalia baba anaweza kujua mtu wa maana, maskini ya Mungu, baba tapeli huyu.